Kuna vitu Lusiferi alikuwa anavifahamu, na kutokana kuvifahamu alikuwa anaujua mti wa uzima, alikuwa anaujua huo mti wa mema na mabaya, alikuwa anajua miti yote hiyo. Na Lusiferi, kisa cha kufukuzwa cha kutaka kuwa kama Mungu ni kwa sababu alichuma na yeye kutoka kwenye huo mti wa mema na mabaya, na ndiyo maana aliweza kumwambia Hawa kwamba Mungu anawadanganya, kwa sababu anajua mkila mtafanana na yeye, kwa sababu yeye alikula akaona kilichotokea ni kitu gani. Na hicho ndicho ambacho kimemfanya shetani Lusiferi mpaka leo anaishi katika roho. Sijui kama mnanielewa nasema nini.
Amina.
Kimemfanya anaishi katika roho kwa sababu ya ile nguvu ambayo iliyoko katika ule mti wa mema na mabaya. Kwa hiyo shetani akapata ule uweza wa kujua, wa kufahamu, wa kuelewa yale yasiyoeleweka na yasiyojulikana, akafanana kama Mungu. Ndipo akafukuzwa kwamba hawezi kukaa pamoja na Mungu pale, hawezi kukaa katika ile nafasi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipogusa ule mti wa uzima ndipo akaweza kuishi milele. Ndio maana shetani hakuweza kuuawa. Na ndio maana leo watu wakafukuza mapepo yote huku ulimwenguni, hakuna pepo anakufa. Na ndio maana Mungu aliweka hukumu yao moja kwa moja. Kwamba tokea pale mwanzo Mungu aliandaa hukumu. Kwa sababu kama asingeandaa hukumu, ulimwengu ambao Lusiferi alioenda kuutengeneza angekuwa competitor, yani mshindani. Wacha hii anayofanya sasa hivi. Sasa hivi sio mshindani wa Mungu kwa sababu tayari alishahukumiwa. Kwa hiyo sio mshindani. Ila wakati huo kama ingekuwa hukumu haikutolewa, angekuwa mshindani na Mungu. Mshindani wa Mungu, sio Kiswahili sasa, sio mshindani na mshindani wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo sasa alichokuwa anasema na Hawa kwamba huyu Mungu anawadanganya. Kwa nini alisema Mungu anawadanganya? Kwa sababu anajua kile ambacho kilifanyika. Ndio akasema anawadanganya kwa sababu anajua mtafanana na yeye. Hawa akasema kweli eh. Sasa kama kuna zaidi alizungumzwa pale, mimi sijui, sitaki kuwa shahidi kwa sababu mimi nitasema kile kilichosoma kwenye Biblia.
Amina.
Ndipo Hawa pale pale akaona basi kama ndio hivyo, basi huyu mti unafaa. Kwa sababu mimi nilijua kwamba tutakufa, tutapotea, hatutaonekana tena. Lakini kama ndio hivyo kufanana na Mungu, akachukua. Kwa ile lugha ya ushawishi. Kwa hiyo kitu ambacho shetani alitumia ni lugha ya ushawishi. Shetani hakumdanganya Hawa, alimueleza ukweli kwa sababu ndivyo ilivyokuwa. Kwa sababu na yeye ndio alifanya, na ndio maana akafukuzwa. Kwa hiyo alimueleza ukweli kwamba mkifanya hivi mtakuwa hivi. Lakini mpango wa Mungu na kusudi la Mungu haikuwa kwamba amemuumba mwanadamu awe kama yeye, akae katika nafasi yake. Alimtengeneza mwanadamu ili awe na yeye, lakini sio kukaa kwenye nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sasa shetani yeye anamtaka kumfanya mwanadamu akae kwenye nafasi ya Mungu kama yeye alivyotaka kukaa kwenye nafasi ya Mungu. Akijua kabisa kabisa kwamba mwanadamu akifanikiwa hilo sawa, kwa sababu vita yake ni ile nafasi ya Mungu iondoke, na yeye tayari ameshaikosa na hukumu ilishapita kwake. Kwa hiyo anajua okay, mimi nimeshatengeneza ulimwengu wangu, lakini najua mwisho wa kwisha nina mahali naenda, sina umilele wangu, najua nitaenda kumalizia wapi, kwa huko kwenye moto wa jehanamu. Kwa hiyo sasa mwanadamu huyu Hawa akafanyika kuwa chambo bila yeye kujua. Alipofanyika kuwa chambo akala, akampa na sasa sio kwamba alikula tu akampelekea Adamu akamwambia kula, hapana. Hayo ni mawazo yangu nikitazama na kufikiri kibinadamu kwamba lazima kuna kitu ambacho Adamu alikiona kwa yule mama, kwamba kuna tofauti aliiona, kwa sababu ile lugha ya ushawishi yamkini shetani naye alimwambia Hawa, sasa tunaona mimi nilikula. Jamani, mimi ndio nasema haya katika msemo wa kibinadamu, mimi nilikula ndio unaona kwamba nina uwezo, unaona hivi. Kwa hiyo nimefanya hivyo. Sasa na yeye akasema kama ndivyo mtu unafaa. Ndio alivyompelekea Adamu sasa, na kuna kitu Adamu pia akakiona kwa Hawa. Kwa hiyo Adamu naye aliweza Hawa aliweza kumshawishi Adamu kutokana na kile ambacho alikiona kwake, na Adamu akakiona kwa Hawa, na Adamu akakubali. Ndio akala na yeye lile tunda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hayo mengine nimeongeza ni mimi katika kufafanua na kuelezea. Sasa kama kuna lina ukweli ndani yake sijui, sitaki kubeba ushahidi huo, na kama halina ukweli, lakini ninajaribu kutumia lugha ya jinsi gani mpaka Adamu akashawishika. Kwa sababu mimi siwezi kuja tu nikakwambia wewe chukua kula hii. Jamani sisi tumekata, wewe kula tu. Kuna kitu ambacho kilienda extra mile, kilienda za ziada mpaka kikamfanya huyu ashawishike. Kuna maneno yalitoka ya ziada. Huyu Adamu akala lile tunda. Na kweli ukisoma katika hii sura ya 3, ili sasa ndio ihame huko. Ukisoma hii sura ya 3, baada ya Mungu kulaani, maana ukiangalia Mungu alilaani ile madhabahu.
Maana ardhi aliyomkabidhi mtu yule wa rohoni. Hakumlaani mwanamke, hakumlaani mwanamume. Mwanamke kitu ambacho alipokea ni uchungu wa kuzaa, aliongezewa uchungu wa kuzaa, kwa sababu mwanamke yeye ni madhabahu, yeye aliwekwa ili yani lile kusudi na mpango wa Mungu ambao alianzisha kwa ajili ya kuongezeka, kuzaana na kuongezeka, mwanamke tumbo lake lilikuwa ni madhabahu, ambapo kupitia tumbo la mwanamke basi uzao utaongezeka. Amina. Kwa hiyo sasa kitu ambacho Mungu alikilaani ni ile madhabahu sasa, lile tumbo la uzazi, ndio akasema nitaongeza uchungu. Lakini mtu kama mtu, mwanamke hakulaaniwa. Adamu naye pia hakulaaniwa, kwa sababu Adamu ndio alikuwa mtumia madhabahu. Tumia madhabahu ya ardhi, anaitumia yeye ili ailime na kuitunza, na anaitumia madhabahu ya tumbo la mwanamke ili azaane na kuongezeka, kwa ili lile kusudi la Mungu liweze kutimilika. Kwa hiyo Adamu naye pia akawa hawezi kulaaniwa. Kwa hiyo hakulaaniwa. Kwa hiyo Mungu akasema nitakutenga na ardhi. Kwa hiyo akailaani ile ardhi, akailaani ile madhabahu kwamba isitumike tena na mwanadamu huyu katika lile kusudi ambalo alikuwa amelipanga. Kwa sababu ikitumika kwa makusudi yale, ina maana kwamba kila kitu cha Adamu na Hawa kitaenda kama jinsi mpango wa Mungu ulivyokuwepo, na tayari hapo walishaharibu, na isingewezekana tena, kwa sababu kuzaa kule, uzao ambao ulikuwa unaenda kuzaliwa wakati huo ni uzao ambao ungeishi milele, kwa sababu ni uzao ambao unaotokana na lile kusudi la Mungu kupitia yule mtu wa rohoni. Sasa ikawa haiwezekani tena, na ndio maana sasa uzao uliokuwa unaendelea ulikuwa ni uzao wa kufa. Na wakati ambapo Mungu alipokuja akatamka, sijui niseme nini, akatenganisha sasa ule umilele ambao alikuwa ameuweka ndani ya mwanadamu katika ule mpango wake wa kumuumba mwanadamu, kutenganisha ule umilele kwa maana ya kifo cha kibinadamu. Kwa sababu pale mwanzo nimekwambia kilikuwa kifo cha rohoni. Yule mtu wa rohoni akatenganishwa, kwa maana yule mtu wa rohoni akawa hana uwezo tena wa kutumia madhabahu ya ardhi wala kuishi kama jinsi ambavyo alivyotakiwa kuishi ndani ya lile sanduku. Kwa hiyo mwanadamu tokea pale mawazo yake yakageuka, kwa sababu mawazo ya mwanadamu ili aweze kuendana na Mungu, mwanadamu aliumbiwa kuyajua mema tu yatokanayo na Mungu kupitia yule mtu wa rohoni. Lakini tokea hapo sasa, kwa sababu yule mtu wa rohoni sasa hayupo tena, ina maana ni mwili tu. Kwa hiyo mwanadamu akawa hana uwezo tena wa kumuelewa Mungu wala kumtii wala kumsikiliza. Kwa hiyo mwanadamu akaendelea kuwa na mambo ya duniani. Na ndio maana unaona hapa Mungu akafanyaje? Akamfukuza. Ukisoma mstari wa 22, Biblia inasema Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu. Hapo ni ukiri wa Mungu kwamba huyu mtu walipokula lile tunda ambalo niliwakataza wamefanana na sisi. Kwa hiyo huo ni uthibitisho, sio mimi nasema, ni andiko kwamba hao walipokula basi walifanana na Mungu, walikuwa kama Mungu. Kwa hiyo maana anasema kwamba aha, walimekuwa kama mmoja wetu, kwamba waliingia kwenye kundi la viumbe wa mbinguni. Amina. Ndipo akasema wamekuwa mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, ambapo mwanadamu alikusudiwa kujua mema tu. Sasa amefunguliwa baada ya kula lile, akayajua mema na mabaya, kwa hiyo amekuwa kama Mungu. Anasema sasa na sasa asije akanyosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Manake kama Mungu asingetenganisha sasa ile ardhi na mwanadamu huyu, mwanadamu angekuwa na uwezo wa kuchukua tena mti wa uzima. Shetani angerudi tena, angesema sasa chukua hii, alafu ndio sasa utakuwa umemaliza kazi. Akichukua ile angekula, basi mwanadamu tungeishi milele. Lakini sasa ikawa haiwezekani, kwa sababu Mungu tayari pale pale akafunga, pale pale akawafukuza. Sasa ndio wakatolewa katika ule mpango na kusudi la Mungu, wakaingizwa mtaani sasa. Mtaa wa nani sasa? Kuishi kwenye mtaa wa shetani, mtaa ambao unaendeshwa na nguvu na mamlaka ya shetani kupitia ule ulimwengu wake wa rohoni aliyouandaa na kuutengeneza. Mtaa ambao shetani katika ule ulimwengu wake wa rohoni aliotengeneza. Kumbuka shetani yeye alitaka kuabudiwa na alitaka kuwa kama Mungu. Kwa hiyo alitengeneza mazingira ya bado yeye aendelee kuabudiwa. Kwa hiyo akatengeneza vitu vinavyolenga ushawishi kwa mwanadamu ili vya kumfanya mwanadamu amgeukie yeye. Na ndiyo maana sasa, kwa sababu kilichokuwepo sasa ni mwili, mwanadamu akabaki kuwa mtu wa mwilini, na chochote alichokuwa anafanya na kuelewa ni cha mwilini, ambacho shetani ametengeneza vitu katika ulimwengu wake wa rohoni, akavisogeza kwa wanadamu waweze kuviishi hivyo. Ndio maana ukisoma katika sura ile ya 5, Biblia inasema, sura ya 6 mwanzo hiyo, anasema ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni na nchi, usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Unaona, wana wa kike walikuwa wengi, walizaliwa wengi, wasichana wakawa wengi. Anasema wana wa Mungu waliwaona hao mabinti, waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri. Sasa wana wa Mungu ni wakina nani? Wana wa Mungu, kumbuka wakati shetani alipokuwa ameasi, kuna malaika ambao waliondoka naye. Hao ndio wanaoitwa wana wa Mungu. Kwa sababu hawa wana wa wanadamu, ukienda kwenye sura ya 5 unaanza kukiona kizazi cha nani? Cha Adamu. Kwa hiyo hao ni wana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao sasa wanatokana na ule uzao wa Adamu baada ya anguko. Kwa maana ya kwamba ule mpango wa Mungu na kusudi la Mungu ulishakoma. Amina. Ulishakoma, haupo tena. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinachotolewa kwenye kupitia mbegu ya Adamu na kikahifadhiwa kwenye lile tumbo ni kinaendelea kuzaliwa, ni kwa sababu tu Mungu alikuwa ameshaandaa mpango wa kumkomboa tena mwanadamu. Kwa hiyo aliacha uzao uendelee ili baadaye atakuja kuturejelea tena, kwa sababu mpango huu aliuandaa tokea pale katika ile sura ya 3. Sasa tunaona kwamba huyu mwanamke hawa wana wa Adamu ambao ndio hawa watoto wa kike walizaliwa wazuri, wakawa wengi wazuri. Wale malaika wakasema sasa hawa wakaanza uzao. Na hiyo ndio inasema kwamba katika ule ulimwengu ambao shetani aliuanzisha, unajua ilikuwa wakati hizo kama jinsi Mungu alivyokuwa anatembea duniani, anatembea na Adamu, ndivyo ambavyo wale mapepo ama hao malaika ndio walikuwa wanatembea duniani kama wanadamu. Na leo wapo wanatembea. Mkienda kwenye miji ya pwani pwani, wachane pwani hii, baharini baharini, kama vile Mombasa, sijui Tanga wapi. Watu mapepo wako barabarani wanatembea, majini wako barabarani wanatembea na wanafanya shughuli zao. Utakaa mahali utashangaa, unaona mtu anauza vitu nafikiri mwanadamu, kumbe sio mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio kitu kigeni hicho. Kilianzia huko, walikuwepo na walikuwa wanakuja duniani. Kwa hiyo shetani akafanya intermixture, wakaunganishwa kwa sababu walivaa sura za kibinadamu, wakaingia sasa kwa wale wasichana sasa ambao ni wana wa Adamu, wakazaa uzao wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nitakuja tu kuwafundisha siku moja uzao wa shetani ulianzia wapi, maana ulianzia kwa Kaini. Lakini naomba niseme hili kwa sababu naendelea na somo langu. Kwa hiyo wakawa wakazaa uzao wa shetani. Ndipo maana Mungu akasema kwamba hiyo sura ya 6 akasema mstari wa 3, Bwana, sorry, mstari wa pili, ambayo waliwachukua wabinti kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Kwa hiyo vurugu ikaanza. Wakachukua wanawake wakazaa nao wakawaoa na kadhalika. Mstari wa 3 ndio anasema Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama. Kwa sababu sasa ni huu udongo sasa. Basi siku zake zitakuwa miaka 120. Hapo ndio tamko sasa la mwili huu utaishi kwa muda gani ndio lilitolewa. Lakini ukiangalia kule mwanzo ni kama vile Mungu alikuwa bado anavumilia. Na ndio maana ukiangalia wakati ule uzao ulikuwa baada ya Habili kuuawa, naomba huko nikuzungumzie, akazaliwa Seti. Unaona kwamba mtu alifika miaka 500 ndo anazaa, si ndio? Mwingine akaishi miaka 1000 ndo anakufa. Mwingine akafika miaka 700 akafa. Sasa hapa Mungu amekata kap kutoka miaka 1000 mpaka miaka 120. Kwamba imefika mahali akasema sasa kizazi hiki hakiwezi kuendelea kuishi kwa sababu tayari kuna mchanganyiko wa mbegu ya shetani hapa. Kwa hiyo uzao huu hauwezi kuendelea kuishi. Kwa hiyo mwili huu ukapewa muda wake wa kufa na kuondoka. Fanyeni starehe zote, muoane, mfanye nini, mfanye kila kitu, lakini baada ya muda huu kila kitu kitaishia hapo. Kwa hiyo basi ndio ikawa kama ilivyokuwa. Na ilivyokuwa hivyo tunaona kwamba hawa waliendelea, sio kwamba waliacha. Mungu akawa anatafuta kwamba alikuwa anatafuta katika ule uzao ulioko pale, nani ambaye anatembea katika haki yangu? Ndiko alikopatikana Nuhu. Na Nuhu alizaliwa kwa kusudi hilo. Ukisoma katika kuzaliwa kwake na Lamek, alivyozaliwa tu Bwana akatoa ufunuo kupitia Lamek kwamba huyu ndio atakayeweza kuwakomboa Kufuta watu, kufaraja, atafanyika kuwa faraja. Ilikuwa ni faraja inayotokana na nini? Kwa sababu Mungu hutangaza mwisho tangu mwanzo, na ule uzao wa mchanganyiko wakati ikitolewa hiyo unabii ulikuwa haujazaliwa, mchanganyiko ulikuwa bado haujakuwa, hao walikuwa hawajaona wana wa wanadamu. Lakini sasa katika kile kilichokuwa tayari shetani ashakipanga pale mbele, Mungu tayari akawa ameshamwandaa Nuhu. Na ndio maana kila alipotafuta hakuona, bali akapatikana Nuhu peke yake aliyekuwa alipata haki, akapata kibali kwa Mungu. Na ndipo sasa Mungu akamwambia sasa tengeneza safina. Sasa tunaanza kuona kwamba ile ardhi ilishaharibiwa sasa. Na ndio maana mapepo walikuwa wanakanyaga na kuzaa hapo na kufanya nini. Ndio Mungu akasema sasa nitengeneze madhabahu nyingine ambayo ndio itawaweka wenye haki wangu. Ndio akamwambia safina nani, Nuhu tengeneza safina. Katika safina hii waambie sasa watu yote ambaye anayetaka sasa, Mungu anapiga mbiu aje, akiwa anajua kwamba ile nguvu na uwezo wa kumbadilisha mtu anayo. Waje waje. Lakini kwa sababu ya kizazi kile kilikuwa ni cha uovu, hakuna mtu alimuelewa Nuhu. Ndipo Mungu akachukua wanyama ndio akawaweka pale. Lakini ndani ya ile safina kulikuwepo na mbegu ambayo ilikuwa imeshabeba kule, ambaye ni ya Hamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huko mimi sitaki kuzungumza pia, lakini nataka sasa tuje kwenye point. Tunaona ule uzao ambavyo ulivyoenda, mwanadamu anaambiwa atakufa sasa miaka 120. Kwa hiyo mwili umekuwa disconnected na Mungu moja kwa moja. Na ule uzao wa kwanza ambao ulikuwa umechanganyika wa kipepo na wanadamu, ndio maana Mungu alileta gharika. Yaani alilazimika kuufuta, kwa sababu hata mpaka leo sijui ingekuwaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba shetani alikuwa ameshachukua nafasi akijua kabisa sasa mpango ni wangu, naendelea, kusudi ni langu, na Mungu hawezi kujipatia kitu, kwa sababu alikuwa amechanganya kila mahali. Lakini sasa tunaona kwamba isije nikawaweka sana, neema Mungu initoshe. Nipate tu dakika chache hata angalau nimalizie hapa. Tunaona kabisa kwamba wakati huo wa mwanzo watu wakawa wanaishi tu kupitia ile neema ambayo Mungu alikuwa ameiweka kwa Nuhu, lakini sheria ilikuwa bado haijawekwa, kwamba Mungu sasa anaendeshaje, anatembeaje na watu walioko hapa duniani ambao walishamwasi, hawako tena kwenye mpango wa Mungu, kusudi lake lishaharibika, hakuna kitu tena, yani hapo kulikuwa hakuna kitu kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo sasa akasema sasa mimi nitafanyaje? Ndiposa sasa Nuhu huyu huyu walivyoendelea, ukiangalia kizazi kilivyoenda mpaka inafika, pamoja na kwamba Mungu alikuwa ameshatangaza tangu mwanzo, najaribu kwenda haraka haraka, sitaki kuingia to details, hatutafika. Kwa hiyo ilipofika mahali akawa amekusudia kumtumia Ibrahim kwa ajili ya mpango wake wa ukombozi. Kwa hiyo sasa ndipo ikawa imemlazimu kumtoa Ibrahimu katika uzao kule kizazi cha kwao. Na ukiangalia sasa, shetani aliweka vitu kwa mfano wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu anajua viumbe vya mbinguni wakoje. Kwa sababu yeye ni mmoja katika roho, alikuwa anaishi katika roho. Kwa hiyo alitengeneza mazingira ya kuwafanya wanadamu wasimwabudu Mungu aliye hai, bali waabudu vile ambavyo aliwawekea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila mwanadamu aliweza kuwa na miungu yao. Ndio maana watu walikuwa wanachukua mifano, vitu wanaweka kwenye nyumba zao na kuziabudu. Lakini Biblia inasema, nafikiri kama sio kwenye Warumi 2, kwamba hata wale waliokosea pasipo sheria watapotea pasipo sheria. Kwamba haikuwapa haki ule uzao wa pale mwanzo baada ya anguko mpaka kuja kwenye uzao huu wakati sheria inatungwa sasa kwa wakati wa kina Musa, kwamba wale walipata favor, kwamba pamoja na kwamba gharika ilipita basi walienda mbinguni, walipotea pasipo sheria, kwa maana wote hao wako kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu tunaona kabisa hakuna mtu hata mmoja aliyepata haki isipokuwa ni Nuhu. Kwa hiyo aliyeponywa kutoka katika ule uzao ilikuwa ni Nuhu peke yake, lakini wote waliokufa walipotea. Na wale ambao pia walikosea wakati wa sheria. Wakati wa sheria gani? Wakati wa sheria ya Musa sasa. Kwa sababu hapo ndipo Mungu anatengeneza sheria zake sasa, ndio zile amri zake 10. Ndio anaanza sasa kuangalia namna gani sasa nimfanye mwanadamu aanze kutembea, yani nimrudishe mwanadamu atembee na mimi. Kwa hiyo ndio akaweka zile sheria. Lakini nazo pia sisi ni mashahidi, tukisoma tunaona ni jinsi gani ambavyo ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu. Na hata Israeli walitolewa, Mungu akasema hawa sasa ndio taifa langu nalianzisha. Lakini walipotolewa kule Misri hawakufika hata kule kwenye nchi ya ahadi. Na kumbuka katika ile nchi ya ahadi ni nchi ambayo ni ya Wakanaani. Wakanaani ni watoto wa Hamu. Hamu alibeba ni mbegu ya kutoka kwa shetani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Alibeba ile mbegu ya uovu. Kwa hiyo ndio Mungu akaenda kawanyang'anya ile nchi, kawanyang'anya ile ardhi kuwapatia taifa lake Israeli. Lakini wale waliokuwa wamewekewa pia nchi hiyo hawakufika. Sisi ni mashahidi, tukisoma tunaona kwamba wamefika walio wachache, kwa sababu mwili bado uliendelea kuwavuta nyuma. Hata Musa naye ambaye ndiye alikuwa amebeba lile kusudi hakuweza kufika. Kwa nini? Kwa sababu mwili naye pia ulikuwa unamvuta nyuma, kwa sababu matendo ya mwili, tabia za kimwili zilizokuwa zimemsonga ndizo zilizomzuia. Kwa sababu kumtii Mungu ni lazima mtu wa rohoni awe hai. Na sasa Kristo Yesu alipokuja, alichorudi kufanya Yesu, sasa ndio nimalizie hapo. Alichorudi ama alichokuja duniani, ikiwa ndio Yesu Kristo, ikiwa ndio ule mpango wa Mungu wa ukombozi, alikuwa anakuja kumrejesha yule mtu wa rohoni aliyeuawa kwenye Mwanzo sura ya 2. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba ndio aliuawa pale, ile mtakufa hakika. Ndio mtu wa rohoni aliuawa pale. Kwa hiyo sasa Mungu akaweka ule mpango wa kumrejesha tena yule mtu. Ndio Mungu akawa anavumilia. Kwa Yesu Kristo amekuja duniani, amezaliwa kwa mara ya pili, kwa maana kwamba Mungu ilimgharimu, kwa sababu yeye ndo alianzisha hiyo project katika roho. Ilimgharimu aache enzi na mamlaka, kwa sababu wanadamu walisharudishwa katika mwili wote, na mwili sasa ndio umekuwa ni mharibifu. Ilimgharimu auvae mwili ili aje akaihukumu dhambi inayotendwa katika mwili, ili yule mtu wa rohoni apate tena nafasi ya kuishi. Kinyume na hapo hakuna mtu angeingia mbinguni. Sio kwa dini yetu nzuri, sio kwa kitu chochote. Kwa hiyo hiyo ndio gharama ambayo ilikuja kulipwa. Na gharama hiyo iliyokuja kulipwa sasa ndio Yesu Kristo akaihukumu ile dhambi. Akahukumu ule mwili wa dhambi. Na alipohukumu ule mwili wa dhambi, na ukikumbuka kabla Yesu hajaingia kwenye huduma, alithibitishwa kwanza. Alithibitishwa kwa maana ya kwamba alipopelekwa pale wapi huko nyikani, alipokuwa kwenye maombi, alipelekwa kuthibitishwa ili au kuwezeshwa ama kuweza kusimama katika kusudi hili. Nataka kusema nini katika eneo hili? Nataka kusema kwamba wokovu tulioupokea jamani sio dini. Wokovu tuliopokea sio dhehebu. Wokovu tuliopokea sio lele mama. Wokovu tuliopokea umegharimu nafsi ya Mungu kuja kuhukumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupokea hukumu ili mimi mwanadamu ambaye nilimsikiliza shetani pale bustani ya Eden, yule mtu wa rohoni ambaye alikufa ndani yangu arudi tena awe hai. Huo ndio wokovu. Haleluya. Kwa hiyo ukiangalia hiyo sura unaona kabisa kwamba Yesu Kristo baada ya kuthibitishwa pale, ukiona kwamba lile jaribu la mwisho ambalo Yesu alifanyiwa na shetani lilikuwa ni kwa ajili ya kumwangusha, ndio lile lile la bustani ya Eden. Hakuna kitu kipya. Labda niwaambie, shetani huyu aliyoko leo sio mpya, wala mambo anayofanya leo sio mapya. Ndio yale yale aliyafanya bustani ya Eden. Vile sina muda wa kuyaelezea yote, ni yale yale aliyoyafanya kule. Kwa hiyo alichofanya kwa Hawa, alichofanya yeye akafukuzwa, ndicho alichofanya kwa Hawa, ndicho ambacho amefanya kila mahali kwa kila kizazi, ambacho siku nyingine neema ikitoka nitakuja kuambia, na ndicho alichofanya kwa Yesu. Kwa sababu alimtaka Yesu aweze kumsujudia yeye. Alimtaka Yesu apokee vyote vile vya ulimwenguni vinavyohusu mwili, kwa sababu Mungu alikuwa ameuvaa mwili. Sasa anakuja kwa attempt tena kwa mara nyingine kumuingiza Mungu kwenye jaribu kwa sababu amevaa mwili. Lakini Yesu Kristo akasimama kwa sababu alikuwa ni Mungu, ili kuweza sasa kusimamisha ama kumrejesha yule mtu wa rohoni aliyekuwa alikufa akawa hayupo. Kwa hiyo sasa tunapokuwa tumepokea wokovu, tukipokea wokovu ama mtu akiokoka, tambua leo kwamba yule mtu wa rohoni aliyekuwa amekufa ndio yuko hai sasa anaishi. Na ndiyo maana Yesu Kristo akasema ya kwamba mkinipenda mimi na baba, mkizishika na amri zangu, mimi na baba yangu tutakuja tutafanya makao ndani yako. Makao anayokuja kuyafanya sio kwenye mwili huu. Hawezi kuishi kwenye mwili huu sasa, kwa sababu mwili huu ulishatamkiwa kwamba utaishi miaka 120. Umepoteza thamani yake ya umilele. Kwa hiyo hauna uwezo wa kumbeba Mungu ndani yake, kwa sababu mwili huu umewekwa akiba, utakufa, ni mavumbi na utarudia mavumbi. Na ndicho alichoambiwa Adamu. Hiyo ndio tamko aliloambiwa kwamba we, michongoma itakuotea, miiba itakuotea huko, utakula kwa taabu.
hadi utakaporudia mavumbi. Kwamba ile ndio ilikuwa hukumu ya kifo cha mwili, kwamba wewe mwili sasa hautaishi, huna uwezo wa kunibeba tena mimi, kwa hiyo utarudi kule kule ndiko kutoka. Na ndio maana tunakufa, tunazikwa. Lakini tunaye mtu wa rohoni anayeishi. Huyo ndio aliyeokoka, huyo ndio anayemjua Yesu, huyo ndio anayepashwa kuishi kwa ajili ya Kristo, huyo ndio anayetakiwa kumtii Kristo Yesu, huyo ndio anayetakiwa kumwelewa Mungu. Na huyo akiwa hai, lugha ya mbinguni utaielewa. Huyo akiwa hai utaweza kumtii Mungu. Huyo akiwa hai utamsikia Mungu akisema na utamuelewa. Huyo akiwa hai utalielewa neno, kwa sababu huyo ndio ambaye Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Na ni kwa sababu ya lile anguko ndiyo maana Mungu akasema sitawaacha. Yesu akasema sitawaacha yatima na sitawaacha peke yenu, kwa sababu alijua shetani bado atakuja. Ndio akasema sasa nitabaki na nyinyi katika roho. Nitakaa ndani ya mtu wa rohoni mpaka nihakikishe umeingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka nihakikishe umeingia. Ndio akamwacha Roho Mtakatifu akae ndani yetu, akatuwekea yeye atukumbushe yote, atusaidie, atufundishe, atushauri, atuongoze, atufariji. Anamfariji nani? Yule mtu wa rohoni anaposongwa na mtu wa mwilini. Anamfundisha nani? Yule mtu wa rohoni namna gani ya kuishi kumpendeza Mungu. Kwa sababu mwili huu hauwezi kumpendeza Mungu hata siku moja. Hata ukajaribu vipi haitawezekana. Anamfundisha na kumsaidia nani? Na kumuongoza nani? Anamuongoza yule mtu wa rohoni aifikie safari yake na hatima yake. Kwa hiyo Mungu sasa anakaa ndani yetu kama roho, ili tuweze kupenya katika lile lango lililo jembamba ambalo ndio nimesema na wewe kwamba katika ufahamu wa kibinadamu na katika mwili huu hatuwezi kuvuka pale. Tukiishi katika wokovu katika mwili hatuingii kwenye lango lile. Ni lazima tukubali mtu wetu wa rohoni awe hai. Huyo mtu wa rohoni, ule mlango umetengenezwa kwa saizi yake. Kuna mtu ananielewa hapa?
Amen.
Lango lile jembamba, njia ile nyembamba inamwezesha yule mtu wa rohoni kupita pale na sio mtu wa mwilini. Mtu wa mwilini njia yake ilishatengenezwa ni kwenda chini futi 6. Hiyo ndio nyumba yake, na hawezi kuvuka zaidi ya hapo. Kwa hiyo unapokaa kwenye wokovu katika mwili, lango lile jembamba hautaweza kuingia, maana mwili huu hauendi. Haleluya. Kwa hiyo tunapaswa kubadilika, tunapaswa kulijua kusudi la Mungu ili tuweze kutembea katika roho, ili tuweze kuufikia ule ufalme. Maana mlango ule ni mwembamba na wanaouona ni wachache. Uwe mmoja atakayeuona ili uweze kupenya na kuingia pale. Bwana hu sehemu yangu, rafiki yangu wewe, oh, katika safari yangu tatembea na wewe. Bwana, Bwana hu sehemu yangu, oh, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, oh, pamoja pamoja na wewe, pamoja pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Niongoze, niongoze safari. Ah, Roho Mtakatifu niongoze. Mbele unichukue mlangoni, mlangoni mwa mbinguni, niingie na wewe. Niongoze, niongoze safari, safarini mbele nichukue Bwana ukanifikishe salama mlango Tembea pamoja nasi. Najua hukai katika mwili huu, bali unakaa ndani yetu katika yule mtu wa rohoni, ili ukapate kumuongoza katika safari ya uzimani, katika mambo yote hapa duniani. Lakini Bwana, natamani siku ile nikapate kupenya katika lango lile, natamani siku ile nipenye katika lango lile nikiwa salama. Roho Mtakatifu niongoze, Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu niwezeshe. Ndio maana Yesu kasema, kwa nguvu zetu hatuwezi, kwa uwezo wetu hatuwezi, lakini kupitia wewe Roho Mtakatifu tunaweza kupenya. Oh, ribo sakarabashanda, robo sekerabashanda, robo sakarabashanda. Baba, kwa neno lako Bwana, kwa neno lako liloleta kwetu leo, Roho Mtakatifu naomba ukageuze mtazamo wetu, ukageuze kufikiri kwetu, ukageuze kusema kwetu, ukageuze kuona na mwonekano wetu, bali Bwana ukatunyoshe njia iendayo uzimani, ukatuwezeshe kupenya, ukatuwezeshe kuingia. Wewe umesema wewe ni mlango, na umesema wewe ndio njia, umesema wewe ndio ukweli, umesema wewe ndio uzima. Hakuna anayeingia isipokuwa katika uzima huo. Tujalie neema hiyo Bwana. Oh, robo shekera bashanda. Ni kweli tunayatamani yaliyo ya ulimwengu huu, ni kweli tunatamani kuishi vizuri ulimwenguni, lakini natamani zaidi katika ule ulimwengu ujao, natamani zaidi katika ulimwengu ujao, natamani zaidi katika ulimwengu wa milele. Neema yako Baba itoshe, tuwezeshe. Robo shakarabashanda, robo sekerabashanda. Neema yako Bwana itoshe, neema yako itusaidie, neema yako ituwezeshe. Tunaona kama mchezo, tunaona kama mzaha, lakini Bwana tunatamani Bwana, tusije tukalia siku ya mwisho, tusije tukalia siku ya mwisho, tusije tukajuta siku ya mwisho. Tunatamani neema yako Bwana ikatuongoze Bwana, tunatamani neema yako Bwana ikatudhihirishe Bwana, tunatamani neema yako Bwana ikatuonekanie Bwana. Roho Mtakatifu, mshike kila mmoja kwa mkono, mshike kila mmoja mkono, ukatuongoze, ukatuongoze, ukatuongoze katika safari zetu, ukatuongoze. Makunyanzi yanaonekana katikati yetu Bwana, naomba ukayaondoe katika jina la Yesu. Robo sheke raba shanda, robo saka raba, ribo sheke raba, katika jina la Yesu. Neema yako Bwana itoshe. Tunatamani kuingia Bwana, tunatamani Bwana, tunatamani Yesu, tunatamani Yesu, ninatamani nikuone, ninatamani nikuone kwa ushindi, natamani nikuone kwa ushindi, natamani nikuone kwa furaha, sitamani kukuona kwa aibu, bali kwa furaha Bwana. Wacha yote yapite. Oh, ribo saka raba shanda. Ndio maana ulisema dunia itapita na mambo yake yatapita, inayekimbilia yaliyo juu. Paulo akasema anayekimbilia yaliyo juu. Bwana tujalie, tujalie na watoto wetu, tujalie na familia zetu, tujalie Bwana, tujalie Bwana neema hiyo. Oh, robo sheke, robo saka, robo saka, robo seke, orimo saka, ribo saka, robo seke, robo saka, robo sheke. Naomba hata mmoja asipotee. Neema hii Bwana ikafunuliwe kwetu, ikafunuliwe kwenye maisha yetu, ikafunuliwe katika kazi zetu, ikafunuliwe Mfalme kwa utukufu wako Bwana, katika jina la Yesu. Ukatuwezeshe Bwana. Robo seke, ribo saka, robo saka, asante Yesu. Robo sheke, robo saka, robo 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 sikarababa, ribo robo seke, robo saka, tusaidie, ribo saka, robo shaka.
Baba, niko mbele zako. Baba, niko mbele zako Jehova. Baba, nishike mkono.
Asante Yesu.
Baba, nishike mkono Baba. Baba, niko mbele zako Baba. Baba, niko mbele zako Mfalme.
Oh Yesu,
Oh Mungu, uhitaji wako takatifu Baba.
oh Yesu tusaidie. Oh Roho Mtakatifu tusaidie.
Niongoze yeye Baba.
Roho Mtakatifu tusaidie.
Niongoze wewe Yesu.
Roho Mtakatifu tusaidie.
Niongoze wewe.
Tusaidie. Tuongoze katika safari
Oh Baba, ninakusihi
Wacha moyo wako useme ndio kwa Bwana, kwamba unatamani kupenya katika lile lango jembamba. Sema ndio kwa Bwana, kwa sababu nataka yule mtu wa rohoni aweze kupenya, kwamba unahitaji ukamtunze, na katika kumtunza ni kupitia neno la Kristo, ni kupitia kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Oh, mwambie Bwana kwamba unataka kupenya. Hatuwezi kwa nguvu zetu, hatuwezi kwa uwezo wetu, hatuwezi kwa fikra zetu, hatuwezi, hatuwezi. Tunamhitaji Roho Mtakatifu, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie nipenye, nisaidie nipenye. Utakapofuata maneno haya, nitakwenda kuongoza maombi ya ukiri, sote kwa pamoja tuweze kuyafuata. Nitakachosema nawe utakifuata. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Umesema na mimi leo, umesema na mtu wa rohoni, nami natamani kufika mwisho wa safari yangu salama, lakini nawezaje pasipo wewe? Nawezaje pasipo kuongozwa na Roho Mtakatifu? Maana neno lako linasema katika Warumi sura ya 8 mstari wa 14, hao waongozwao na Roho ndio wana wa Mungu. Ninakusihi ukanipe neema ya kukubali Roho Mtakatifu aniongoze kuketi kwangu, kuishi kwangu, kutembea kwangu, kunena kwangu, katika kazi nizifanyazo, kwa maombi yangu, Roho Mtakatifu ukaniongoze, ili mimi niweze kuwa na nafasi ya kuingia, kupenya kwenye lile lango lililo jembamba. Roho Mtakatifu ukinishika mkono, ukatembee na mimi, ukanivushe na ukaniingize. Asante Bwana Yesu, kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Roho Mtakatifu, utakaponiona naenda kinyume, nirudishe katika njia yako, nirudishe katika njia ya Bwana. Utakapoona nanena kinyume, nikemee kwa neno la Bwana. Utakaponiona naishi vibaya, nirejeshe katika maisha yenye adabu na nidhamu mbele za Bwana. Nipe kutii sheria zako, nipe kuishi katika sheria zako, ili siku hii ya mwisho nisikuone kwa aibu, bali nikuone kwa furaha na shangwe na vigelegele, nitakaposhangilia, utakaponipenyeza katika lango lile. Sante Bwana Yesu, sante Roho Mtakatifu kwa upendo wako ambao umeuleta kwangu siku ya leo, hata ukanifunulia neema hii. Kwa utukufu wako Bwana, najiweka wakfu mikononi mwako, kaniongoze kuanzia sasa hata milele. Kwa utukufu wako nimeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu awabariki. Amina. Naomba nirudishe kipindi. Amina. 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 Asante. Amina. Asante. Asante.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi namshukuru sana.
Asante.